Ya chuo, maisha ya chuo, Wanafunzi wana bet ili kupata ada, familia zao duni, nyumbani hakuna msaada, wamekuwa winga wauza vitu rejareja. Hayo ndo maisha ya chuo.
Kwa mzee, vipi mbona kinyonge sana? Shida ni?
Ah, wewe mwanangu acha tu yani. Si unajua tarehe 10 tunaenda kufanya mtihani.
Ndio.
Unajua mpaka sasa hivi mimi sitoboi hii semester.
Kwa nini?
Kwa sababu mpaka sasa hivi dalili ya kulipa ada sioni. Umeona? Na nimejaribu kuwasiliana na nyumbani, wanaambia watanitumia, lakini mpaka sasa hivi napiga simu haipokelewi. Lakini pia mara mwisho ananiambia kwamba mzee anaumwa yupo hospitali. Sasa inapana inakuwaje?
Kwani si mpaka sasa hivi una mpango gani yani?
Yaani hapa yenyewe hapa. Yaani sina plan yote ambayo nafikiria sasa.
Sasa sikia, wewe kesho una shilingi ngapi? Yani kwenye akaunti yako una shilingi ngapi?
Kwa sababu ndio inatakiwa nilipe 300,000 na mimi hapa na 100,000 tu.
Sikia, hapa kuna mchongo nataka nikupe hapa. Kwa nini unaonaje hiyo 100,000 tukawekeza kwa muhindi tukazalisha, tutapata pesa ndefu sana. Tutalipa ada na pesa nyingine ya matumizi inabaki.
Kwamba unamaanisha kubeti?
Ndiyo, kubeti.
Hamna, yeye kubeti yani nilishabetigi sana hapo hamna kitu.
Nakwambia tukibeti tutashinda kwa imani, tunashinda kabisa nakwambia mzee wangu. Tunapata pesa nzuri, tunalipia ada na inabaki hela kidogo kwa ajili ya nini? Ya matumizi ya siku zinazofuata.
Una uhakika?
Sasa sikiliza mwanangu, hapa hatubeti tamaa. Tunatafuta odds tatu au nne za malengo tu. Tunabeti, tunashinda, tunapita hivi.
Una uhakika?
Na uhakika wewe acha kuwaza sana. Hapa kuna jua sana. Tuende kwenye kivuli afu tukafanye mipango.
Basi poa.
Wanafunzi wana bet ili kupata ada, familia zao duni, nyumbani hakuna msaada, wamekuwa winga wauza vitu rejareja. Hayo ndo maisha ya chuo.
Sasa nasikia mwanangu, sheria yetu ni ile, ni moja ile ile. Hatubeti tamaa.
Ndio.
Tunabetia?
Hatubeti tamaa.
Betia malengo. Ah, sasa hapa Scotland na Morocco. Ehe, kiangalia hapa Scotland Morocco.
Masoko yake hapoje?
Kiangalia odds za Scotland hapa ni nyingi sana. Maana yake hakika kushinda ni mchache, ni mdogo sana. Ila Morocco hakika. Sasa hapa nafikiri tungempa 1.5. 1 over 1.5 Morocco hiyo.
1.5. Kwa maana yake magoli yaanzie mawili, si ndio?
Eh, anzie mawili. Kwa hiyo hapa itakuwa odds ngapi za mwanzo ngapi hizo? Mbili.
Mbili ndio.
Morocco.
Odds mbili.
Eh, mbili. Ehe.
Huyu Brazil na nani? Na Haiti.
Brazil na Haiti. Hapa Brazil bado ana odds mbili nzuri vile vile. Uwezekano wa kushinda ni mkubwa sana. Sasa hapa nilikuwa nafikiri tumpe Brazil eti.
Brazil hajawa ma superstar wanaweza wakatuchomesha. Sikiliza.
Sasa tubetie timu nzima 4.5 ile over 4.
Sikiliza. Au unaonaje? Sikia nikwambie. Au tubetie hivyo unajue? Wacheze sawa. Ila tusemeje?
Tubetie jumla ya magoli eti.
Jumla ya magoli.
Kwa hiyo
Au tuweke GG. Brazil na Haiti tuweke GG wafungane kwa sababu hii mechi watakamiana sana.
GG. Ah, maana unaona GG hapa ni odds tatu.
Odds kubwa, odds kubwa.
Odds tatu. Kwa hiyo Brazil,
Tuweke GG. Tuweke GG.
Haiti GG. Yes.
Lakini mzee wangu tunatoboa kweli hizi?
Tatu. Umeona, yani nakwambia hapa uhakika mwanangu.
Ile hela ujue ile nyingi baki ile 100,000 tu mwanangu.
Wasikia, wasikia. Hii point ngapi? Hii tumepata ngapi? Odds ngapi? Odds tano hizi.
Odds tano ndio.
Sasa hizo odds tano hizi ukiweka hiyo 100,000 mwanangu. Hapa na tunapiga shilingi ngapi?
500,000.
Eh, basi fanya utanifosia 50,000 basi ya 500,000 hiyo.
Sasa sikiliza, 500,000 si ndio?
Alafu utalipa
300,000 na nalipa ada, 100,000 ni ile nini 100,000 hapo safi.
100,000 itabaki nayo kula. Basi nizingatia na mazingira sasa.
Sasa sikiliza. Una uhakika tunatoboa hii hawachani kweli hao?
Oya, Hii Morocco na wakubali na waaminia sana hawa, cheki na kima Brazil yenyewe kuna Vini pale. Kuna kina nani hapa uhakika Brazil hapa Neymar atakuwa atatazama kambani pale.
Sasa sikiliza. Ngoja sasa ngoja kwa mimi nikae kuweka stake sasa.
Na jamaa yenyewe Piga picha basi mkeka basi kafanya mambo. Piga hapa. Unaona hapa andika ni.
Wewe mwanangu, subiri nikae kuweka stake hapa.
Sasa hapo.
Maisha ya chuo, maisha ya chuo, ah, ah, ah. Wanafunzi wana bet ili kupata ada, familia zao duni, nyumbani hakuna msaada.
Ah, mwanangu hawa mkeka wanachana. Waka 100,000 nichome hivi hivi hapa.
Ah, mwanangu vipi?
Vipi mwanangu?
Kama kawa.
Ah, mwana wewe mwanangu mkeka mwanangu anatoboka huko.
Unatoboka?
Ah, sio mwanangu tumpa Scotland alafu mwanangu unakuta hapa Morocco ashashinda hapa.
Tuone.
Mwanangu hapa laki yangu ishaungua mwanangu. Mimi nikwambia
Kashinda mangapi kwani?
Scotland ashapigwa moja hapa, Morocco ameshinda moja.
Lakini muda bado upo na wewe. Sasa uko wapi?
Ah, mwanangu mimi na cash out.
Mkamaria akataki tamaa. Una cash out shilingi ngapi sasa? Sasa 200,000 na cash out ya nini 200,000?
Hii ah, mwanangu hii nyingi mwanangu. Bora ni cash out.
Msubiri kwanza, mkeka unatiki huo. Acha wasiwasi mwanangu. Mkamaria akati tamaa. Wewe vipi mkamaria wapi wewe?
Ah, wewe mwanangu. Mbona kama umeona mwanangu frequencies hapa hizi kama washambuliwa sana mwanangu, hawezi kurudisha.
Ah, wewe wanarudisha hao. Sijali, sina wasiwasi.
Oya mwanangu.
Wewe pesa hiyo, pesa mkamaria akati tamaa.
Hii hela mwanangu.
Sasa cha kufanya fanya hivi. Zima simu, lala. Ukiamka tuambo.
Una hakika mwanangu?
Na uhakika 100%.
Ah, mwanangu hela mwanangu.
Pesa hiyo.
Basi ngoja nikazakia mwanangu hela mwanangu 100,000 nitegemea mwanangu sasa.
Oya, lala, lala usingizi, mambo yatakaa mazuri bwana.
Tunakuja kufanya mtani mwanangu ile 100,000 mwanangu.
Kwanza nile utulivu kwanza kidogo hapa ni.
Maisha ya chuo, maisha ya chuo, ah, ah, ah. Wanafunzi wana bet ili kupata ada, familia zao duni, nyumbani hakuna msaada. Wamekuwa winga wauza vitu rejareja. Hayo ndo maisha ya chuo.
Mwanangu vipi?
Ya vipi?
Ah, fresh.
Mbona vipi? Mbona umenuna nuna hivi shida?
Mwanangu acha ni stress mwanangu.
Stress za nini tena?
Wewe mwanangu sema jana tumeweka 100,000 pale imeliwa.
Imeliwa?
Mimi nilikwambia zile timu hizi haziaminiki, tuweke timu ambazo zenye uhakika kushinda. Umeona sasa tumpa Scotland pale, tumpa sio nani ama akata na mkeka. Tunafanyaje? Na 100,000 imeshaenda. Kwa maana nimekosa yote hapo tunafanyaje?
Sasa sikiliza mwanangu. Usema tuzungumzie masuala ya mikeka hapa mwanangu. Ah, nafikiri tutoboa. Sasa sikia, kesho kuna test. Kwanza hebu kwanza tusome some kwanza afu test tutajua namna gani ya kufix hilo swala hilo jambo mwanangu.
Hebu ngoja kwanza. Sawa, sema akili haikai sawa. Alafu naye test kesho naye. Sema unajua nini?
Eh.
Unajua tukisoma hizi sio hizi, huenda kesho akatoa.
Iko sio.
Hizi sio huenda akatoa. Kwa sababu madam hapa pesa kwa hizi sio hizi. Sasa hata hapo anafundisha pale kwa kazia kazia sana.
Sema wewe ni kama wewe umeziandika summary summary sana. Mimi nimeelezea kweli kweli, check angalia. Sasa cheki tupitie, ngoja tupitie pitie hizi hapa afu tutajua.
Sema
Asipotoa
basi poa.
Sasa ile ya kwanza ni sasa umesoma hizo ngapi hizo? Ndio.
Sasa unajua nini? Unajua alisema theory ziko nne, si ndio?
Eh, alisema zipo nne.
Alisema kuna FC humanistic theory. Alisema na ile alisema cognitive theory. Alisema na psychoanalytic theory. Sema kwa namna ambavyo madam mimi namuona yule sawa. Atabia sana hapa psychoanalytic theory. Sababu ajue siku alikazia kazia sana.
Siku ile unajua atoa mifano mingi sana hiyo.
Itoa mifano mingi sana nafikiri madam hata hatochomoka hapa.
Sasa mwanangu, sasa unajua muda umeenda sasa hivi da. Kwanza niingie tena magetoni hapa nikazingatia masuala ya lunch, unajua tena.
Basi poa mwanangu. Sema mwanangu laki yangu yaniuma mwanangu.
Sema hiyo laki mwanangu, yani nakwambia hiyo kesho ikitoka tu tunajua namna ya kuifix hiyo mwanangu. Unajua tena.
Basi poa.
Eh, hiyo ina.
Maisha ya chuo, maisha ya chuo, ah, ah, ah. Wanafunzi wana bet ili kupata ada, familia zao duni, nyumbani hakuna msaada. Wamekuwa winga wauza vitu rejareja. Hayo ndo maisha ya chuo.